Halmashauri ya Jiji la Dodoma imesema ujenzi wa vyumba vya madarasa 29 kwa shule za sekondari vyenye thamani ya shilingi milioni 580 unatarajiwa kukamilika mwezi Disemba. Taarifa ya mwandishi wetu Fredi Cheti inafafanua zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Dodoma Bwana Joseph Mafuru katika ziara yake ya ukaguzi wa maendeleo wa ujenzi wa madarasa katika shule ya sekondari Miyuji iliyopo jijini hapa.
Nimekuja hapa ilikuwa ni kutembelea madarasa haya ambayo Mheshimiwa Rais alitukabidhi fedha. Sisi jiji la Dodoma tulipewa madarasa 29, tukapewa milioni 580 kwa madarasa yote. Nimezunguka maeneo mawili matatu, lakini hapa nilikuja specific ili nijue progress ikoje. Kwa kweli progress inaridhisha sana. Nafikiri waandishi habari mmejionea, wako kwenye roofing stage. Sisi jiji la Dodoma mkoa ulitupa deadline yetu hiyo tarehe 15 Disemba. Madarasa yote 29 yamekamilika. Lakini sisi tuporudi ndani tukasema hebu tutengeneze sisi programu yetu ili kuwe na muda wa marekebisho. Nimeongea na Mwalimu Maige pamoja na mafundi hapa, inaonekana tarehe 15 tutakuwa tunakabidhiwa madarasa haya. Lakini pia niliwasiliana na afisa elimu wa Mwalimu Upendo, kote spidi inalingana kama hii. Kwa hiyo tuko around 90% ya ujenzi kwenye madarasa haya. Na bahati nzuri mwalimu alishatoa maelekezo afisa elimu sekondari kwamba wakati tunaendelea na shughuli hizi waanze kuandaa utengenezaji wa madawati. Nimekuta tayari shule ya sekondari Miyuji programu hiyo wameshaifanya, madawati 100 yanaandaliwa, manake by tarehe 15 tunapokabidhi madarasa haya, manake tunakabidhi na madawati.
Mkuu wa shule ya sekondari Miyuji Bwana Grayson Maige anafafanua hatua mbalimbali za utekelezaji wa ujenzi huo ikiwemo utengenezaji wa viti na meza 1000 katika shule hiyo.
Baada ya kupokea zile fedha, tulipata maelekezo kutoka ofisi ya mkurugenzi, kutoka wataalamu mbalimbali, kutoka na engineer, watu wa manunuzi. Kwa hiyo tukafanya yale maelekezo kwa sababu tunatumia mradi wa force account. Katika mradi huu kuna maelekezo ambayo tuliyafanya kwa kuanza kutengeneza kamati. Tulitengeneza kamati tatu: kamati ya ujenzi, manunuzi na mapokezi. Baada ya hapo tukafanya taratibu za kumpata fundi, tukafanya taratibu za kupata wazabuni. Basi tumepata wazabuni walio bora na mafundi walio bora wametusaidia kufanya hiyo kazi vizuri mpaka sasa. Mpaka sasa mradi ulipofikia, tuna imani tutamaliza ndani ya wakati kwa sababu tumekuwa tukikimbizana, lakini ofisi ya mkurugenzi imetusaidia sana. Lakini kamati za ujenzi za Miyuji Sekondari wamefanya kazi kwa kujituma, kwa bidii na bila kuchoka. Faida kubwa utakayoipata Miyuji Sekondari, watoto watakaokuja watakuwa na sehemu za kukaa, hakutakuwa na mrundikano madarasani, na walimu wataweza kufundisha vizuri na ufaulu unaweza kubadilika, kwa sababu miradi kama hii matokeo yake hayaonekani hapo hapo, lakini matokeo yataonekana baada ya miaka kadhaa, kwa sababu watoto hawarundikani darasani, mwalimu atakuwa na access ya kuweza kuwaona na kuwafikia kila mwanafunzi. Tofauti na zamani, darasa wanafunzi wanakuwa wako congested, hawawezi kuwafikia walimu wote kwa wakati.
Serikali ilitoa fedha kwa kila halmashauri nchini maarufu kama pochi la mama kwa ajili ya ukarabati na ujenzi wa vyumba vya madarasa kwa shule za sekondari, utekelezaji ambao unaendelea katika maeneo mbalimbali nchini. Fredi Cheti, Dodoma TV.
Dodoma TV tunasema asante.